Assalamu alaikum, karibuni Mapishi Rahisi. Leo nawaletea recipe ya chapati za nyama. I hope mutaipenda recipe yangu. Kama wewe ni mpya kwa channel yangu, usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usikose kila recipe mpya nitakayopost katika channel yangu. Pia like hii video na share na wenzako ili pia waweze kufaidika. Pia ni follow Instagram Mapishi Rahisi. Kutengeneza hii recipe, mwanzo nitaanza kutengeneza chapati. Ili kutengeneza chapati zetu unahitaji vikombe 6 vya unga ngano, mayai mawili, chumvi kiasi, mafuta vijiko 4 vikubwa, maziwa ya unga vijiko 3 vikubwa na maji ya vuguvugu kiasi ya kukandia. Kama hauna maziwa ya unga unaweza kutumia maziwa ya maji na kwa kukanda na usitumie maji. Kwenye bakuli weka unga wako, ongeza chumvi na uchanganye vizuri. Baada ya kuchanganya, ongeza maziwa yako ya unga na uchanganye tena vizuri. Alafu ongeza mafuta, kisha chukua mayai yako, piga vizuri na uongeze. Ongeza mayai yako na uchanganye vizuri. Alafu anza kuongeza maji na ukande unga wako. Kanda unga wako mpaka uwe laini. Itachukua kama dakika 8 hadi 10. Ukimaliza kukanda unga, chukua mafuta na uweke ndani ya bakuli yako. Paka vizuri kwenye bakuli, kisha weka unga wako wa chapati uliokanda na upake tena mafuta kwenye unga wako wa chapati pia. Kisha funika na uweke kando. Sasa tutaanza kutengeneza nyama yetu ya kuweka kwenye chapati. Mahitaji ya kutengeneza nyama yetu ni keema ya mbuzi ama ya ng'ombe nusu kilo, vitunguu maji vitatu vilivyokatwakatwa, kiazi kimoja nimegrate kama mnavyoona, kijiko kimoja kidogo pilipili ya kuwasha iliyosagwa, kitunguu thaumu kijiko kimoja kidogo na tangawizi nusu kijiko kidogo, chumvi kiasi, curry powder kijiko kimoja na nusu kidogo, pilipili manga nusu kijiko kidogo, manjano robo kijiko kidogo na dania iliyosagwa kijiko nusu manjano robo kijiko kidogo na dania iliyosagwa nusu kijiko kidogo. Kwenye sufuria yako ama karai Weka mafuta vijiko 3 vikubwa, alafu weka vitunguu maji vyako vilivyokatwakatwa na upike kama dakika 2. Kisha ongeza nyama yako. Alafu ongeza pilipili manga na uchanganye vizuri. Ongeza kitunguu thaumu na tangawizi na uchanganye tena vizuri. Kisha ongeza pilipili ya kuwasha. Pika mpaka maji yote ikauke. Alafu ongeza chumvi kiasi. Changanya vizuri. Ongeza manjano na dania iliyosagwa. Kama huna dania iliyosagwa, waweza kutumia dania ya kawaida, ama unaweza pia kuacha, sio lazima kutumia. Kisha ninaongeza kiazi changu kimoja nilichoigrate. Alafu mwisho ninaongeza curry powder na ninachanganya vizuri. Napika kama dakika 2 hivi na nazima moto. Naika kando nyama mpaka iwe baridi. Alafu narudi kwa unga wangu wa chapati. Unga wangu wa chapati umelainika vizuri kama mnavyoona. Nitatoa maronge 12 kutoka kwa unga wangu niliokanda, lakini sio lazima utoe maronge ya 12. Kama unataka chapati yako iwe kubwa kubwa, unaweza kutoa maronge 9 ama 8. Kama mnavyoona, naweka mafuta kwenye bakuli, alafu ninafinika maronge yangu yote na mafuta. Kisha ninapaka mafuta kwenye maronge mengine yaliyobakia na ninaweka maronge yangu yote kwenye kibakuli. Naweka mafuta ili zisishikane. Alafu ninafinika. Ninafungua, ninachukua donge moja alafu ninafinika ili donge zangu za chapati zisikauke. Napaka mafuta kwenye pale ambapo nasukuma, alafu ninasukuma na mkono wangu kama mnavyoona. Kisha ninaweka nyama. Alafu ninatengeneza hivi kama mnavyoona kwenye video.
Nasukuma tena unga kwa kutumia mkono. Na chapati yangu ya kwanza iko tayari kwa kupika. Sasa naonyesha design nyingine ambayo ni rahisi kuliko hiyo ya kwanza. Kama hutopenda kufanya design kama hiyo ya kwanza, unaweza ukafanya hii design. Nimesukuma unga wangu kidogo, nikaweka nyama ndani, alafu nikaufunga na usukuma kama mnavyoona. Mimi nitafanya chapati zangu ile design niliyoonyesha mwanzo. Na sasa nitaanza kuzichoma. Chukua frying pan yako na uweke chapati yako. Wacha ipikike kwa upande mmoja mpaka ikauke, na moto usiwe mkubwa na usiwe mdogo, uwe wa katikati. Kisha geuza na upike tena upande wa pili mpaka ikauke. Alafu geuza tena, pika upande mmoja mpaka ipate kala. Kisha geuza tena, pika upande wa pili pia ipate kala. Alafu geuza tena, weka mafuta na upike mpaka ipate kala nzuri. Mimi ninapenda hii kala ambayo mnaona. Yaani pika chapati zako ziwe golden brown hivi. Alafu pika upande wa pili pia. Pika mpaka upate kala ambayo wewe mwenyewe unapenda. Na chapati yetu ya nyama ya kwanza iko tayari kama mnavyoona. Sasa nitapika chapati zangu zote hivyo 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 kama nilivyoonyesha. Mwanzo nitapika upande mmoja mpaka ikauke. Alafu nitageuza nipike upande wa pili mpaka ikauke pia. Nitapika tena upande nyingine mpaka ipate kala kidogo, alafu nitapika upande wa pili pia mpaka ipate kala kidogo, alafu nitaanza kuweka mafuta. Alafu nitapika mpaka nipate ile kala ambayo mimi mwenyewe ninapenda, na chapati zako za nyama zitakuwa tayari. Kama mnavyoona, nimeshamaliza kupika chapati yangu ya nyama ya pili, na nitaendelea kupika hivyo hivyo mpaka nimalize zote. Sasa nimemaliza kupika chapati zangu za nyama. I hope mumependa hii recipe na mtajaribu kutengeneza nyinyi pia, na pia watoto wenu pia watafurahia sana. I hope mmependa hii recipe. Kama umependa, usisahau kulike hii video na kusubscribe channel yangu. Pia bofya hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usikose kila recipe mpya nitakayopost katika channel yangu. Share na wenzako hii recipe ili waweze kufaidika. Na usisahau kunifollow Instagram Mapishi Rahisi. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.